Haya, niulize hili swali.
Baba, unaona nini katika elimu yangu 2026?
Na una nini kwako 2026? Huyu mtoto wako kana akili sana, lakini naona wachawi wakivuruga akili yake.
Nimsaidie baba.
Namuona akinyolewa upande huu hapa.
Msaidie baba.
Ilikuwa ni siku moja akiwa darasa la tatu.
Ni kweli.
Bali baba, asubuhi nimeamka, wakati naosha kichwa nikajigusa hapa hamna nywele.
Kutokea pale ufahamu wako ukaanza kushuka.
Ndiyo, nilikuwa napata hisabati 50, napata 12 mpaka 2.
Sasa hivi Tei, amekuja na spidi ambayo amempita mwingine wote.
Ndiyo.
Tei, unaitwa nani?
Faithful.
Faithful. Tei, mwaminifu. Chai. Yaani amekuja na spidi ambayo sijaiona. Haya, niulize hili swali.
Baba, unaona nini katika elimu yangu 2026?
Na una nini kwako 2026? Mama yako yuko wapi?
Kule nyuma.
Mama Faithful. Usikimbie sana, usikimbie sana, usikimbie sana Mama Faithful. Usikimbie sana. Na mpaka ufike huko mbele, sio leo. Sikio mbio, ameanza mbio kuanzia kule mpaka hapa. Ili kanisa lilivyo kubwa. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa neema hii tu Mungu ametupa. Unaona nimwambia asikimbie, lakini kuanzia kule anapokimbia. Faithful. Yaani alivyokuja, wewe ulimfundisha mtoto wako kuja hivi?
Ana adabu tutoka akiwa mdogo.
Cheki mpaka ameumia mguu. Yaani amekuja, alivyokuja amekimbilia kwenye magoti. Niita.
Bwana siku zote za maisha yangu
Wow. Nimekapenda sana. Leta tishu, lete tishu. Nimekapenda sana. Lete maji. Lete maji. Nimempenda sana huyu binti. Hai. Ndo watoto wa kinabii sasa. So umechakacholea hicho kichombo kumefika hapa. Kimeharibiwa. Kimefanyaje? Kimechoshwa. Ngoja. Mimi ndo nimeamua, tulia. Na nataka hata nimfute. Amini macho yake. Ukitaka kuwa mkubwa shuka chini, kuwa mdogo.
nyumbani.
Cha kwanza mama yake. Unavaa namba ngapi?
32.
32. Mary njoo, unajua unauza viatu. Njoo Mary. Mama simpi, matumizi ni mengi. Kwanza itakini hii ni sadaka yangu hii, kwa hiyo itakiwa mtoe mfukoni. Una viatu 32 pale?
Zipo.
Sasa sadaka yako ilete Jumapili kwa mtoto.
Sawa baba.
Ngoja nakwambia eti. Ngaiza njoo. Mwalimu Ngaiza. Nakwambia eti mambo mazuri nakwambia. Nakwambia nini?
Mambo mazuri.
Umenikosha roho yangu. Hey. Haleluya. Njoo wewe. Kumshonesha nguo nzuri mtoto shilingi ngapi?
15,000.
Utalipa hiyo 15,000. Ya hapa.
Amina baba.
Kaonyesha adabu ambayo sijai kuona kwa watoto. Una miaka mingapi?
Amina baba.
Na miaka 11.
Wow. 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 Haleluya. Kaonyesha, yani kaonyesha kitu cha ajabu sana. Kitu cha nini? Cha ajabu sana. Huyu mtoto wako kana akili sana, lakini naona wachawi wakivuruga akili yake.
Nimsaidie baba.
Namuona akinyolewa upande huu hapa.
Msaidie baba.
Ilikuwa ni siku moja akiwa darasa la tatu.
Ni kweli.
Bali baba, asubuhi nimeamka, wakati naosha kichwa nikajigusa hapa hamna nywele.
Kutokea pale ufahamu wako ukaanza kushuka.
Ndiyo, nilikuwa napata hisabati 50, napata 12 mpaka 2.
Sasa hivi ulikuwa unapata 50 ya
Ndiyo.
50 hisabati.
Sasa hivi unapata 12 mpaka wakati mwingine 2.
Mpaka
Lakini kwa namna ulivyonikimbilia mwaka 2026 na kupandisha kwenye kiwango chako.
Amina baba. Amina.
Oh yes. Na huo uchawi uliofanyika uharibike.
Amina.
The name of Jesus. The name of Jesus. H, toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Wanani?
Toka nje haraka. Mwache mtoto. Mwache mtoto. Toka nje.
Sitaki.
Lazima utoke. You are free. Simamisha. Njoo dada. Wow. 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 Lete maji moja hapo. Kila siku, kila saa, umwaminifu wa. Nimekufunika kwa damu ya Yesu. Kwa maji hayo umefunikwa na utarudi kwenye nafasi yako. Amen. Hawa ndo watoto wanaotengenezwa kinabii. Wanatengenezwa nini? Kinabii. Hawa kikua hakuna anaweza kuwashusha. Hakuna mwenye, yani huwezi kumjengea msingi wa ajabu ajabu. Wanakuwa wakiwa wanajielewa sana. Ufahamu ukiwa huko high speed. Mungu akukuze. Nimekupenda sana. Na siku moja uje mtumikie Mungu kwenye praise. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wow.
Nimeshamwomba mmoja ili niingie kwenye praise.
Ulimwomba nani?
Hayupo hapa.
Ulimwomba ingie kwenye praise. Kuanzia leo nimekuingiza.
Yuko kule. Amina.
Kuanzia leo. Wow, mama. Mama mtu, njoo. Eh?
Baba.
Kuamini kilichotokea kwa mtoto wako.
Ndio baba.
Wow.
Ndio baba, niambie. Niambie baba.
Umemlea mtoto vizuri.
Sana baba, afu tunapitia mazingira magumu, kwa hiyo tumaini lake langu tumejenga kwa Mungu.
Wow. Unafanya nini?
Baba, sasa hivi sina kazi yoyote. Napita kwenye, kuna makazi nafanya lakini yamekuwa magumu. Sasa hata na hivyo leo nilikuwa na ushuhuda. Tumeugua wiki 3 tukiwa tunaishi maisha magumu. Namtumia mtumishi Ima message, namwambia watoto wanakufa, wanaumwa wote, nimebaki mimi. Ananiambia njoo chukua chochote cha watoto ndani ya wiki 3.
Ima yupi?
Ima ulikuwa unamsemesha muda sio mrefu mtumishi Ima, ndio.
Huyo hapa. Huyo huyo nikampa jukumu.
Ndio baba.
Njoo. Wow. May God
Amenisaidia sana.
imbariki. Huyo yule nikamwambia afanye. Sijui.
Asante baba.
Unaweza kufanya biashara gani?
Baba, yoyote sichagui. Hata kuuza mkaa sichagui, maana nina watoto waliofuatana baba.
Hebu nipeni 50,000 hapo chap chap tumpe. Leteni 10,000 10,000 chapu kimbia. Leteni 10,000 10,000. Sio mnasikitika ovyo. Hii ni sadaka. Dada, na umeniletea sadaka. Mungu awabariki. 2026 msipungukiwe, mbarikiwe sana. 2026 msipungukiwe, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe. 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 Wow, mbarikiwe sana. Inatosha, inatosha. Hesabu hapa. Ubarikiwe sana. Mbarikiwe, inatosha. Inatosha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mama, mtoto amesababisha muujiza kwake na kwa familia. Hii hapa mtaji wako mama. Kaanze biashara yoyote na Mungu akubariki na msishuke tena. Mungu awabariki sana. Amen. Nimemaliza.